Bado.
Wandugu wa jambo, ningeliomba wote ambao wako huko nje tuingie ndani kwa kuwa tunaanza sasa. Tunakaribisha wakina mama wote ambao wako nje waingie ndani kwa kuwa tunaanza, muda unaenea. Dafurani kona kuona unaambia wale wengine kule baingie ndani, tuanze juu tukue sawa na muda. Sauti. Sikia kama iko mingi.
Wamama tuingie jamani.
Si mnajua biswidi.
Mwana wa mama Laele. Hey! Belena wa Belena. Yo. Adela wetu mwana kamundelengela. Amone bilijo pepa nawe tomba.
Okay, sawa basi. Tunaendelea. Kwanza tunawashukuru wote ambao mmefika kwa siku ya leo. Leo ni sikukuu ambao tunakuja kumcelebrate mwanamke, sikukuu ambao tunakuja kumuinua, yani na kuonesha mwanamke ni nani. Ndio siku yetu hii. Vile vile kwanza ningeliomba wakina mama, sisi sote hapa ndani tuko wa mama, ambaye anajua kwamba eko na mtoto wake hapo nje, tafadhali tunakuwa tunakamata hata dakika moja ama mbili ya kwenda kuangalia kama mtoto huko yuko sawa ama anaharibu kitu. Ni ya maana sana, na tukuwe na security ya bien juu ya watoto. Asanteni sana. Na sasa tuko naenda kuanza seminari yetu. Vile vile tuko tunaanza na maombi. Ni ya maana sana, na ndio maana nilikuwa nataka nimwalike Udforande Papa President ya Emo ya Mbondo Joel Alamba akuje kutufungulia sikukuu yetu na maombi. Karibu sana.
Haleluya. Musishangae kuona tumeanza na haleluya, kwa sababu ni kipindi cha kuwakilisha Mungu katika ya shughuli ya leo, ndio maana tumesema haleluya. Lakini baada ya hapo tutakuwa tunaongea sherehe oye, lakini tunasema kwanza haleluya. Tuombe. Baba Mtakatifu uishie mahali pa kuinuka, tazama tuko hapa kwa ajili ya kusherekea siku ambayo imeandaliwa kwa ajili ya wanawake wote duniani. Tunajua imekupendeza sisi kuwa hapa siku ya leo. Kwa hiyo tunakwenda kuhitaji baraka zako zitiririke pamoja nasi toka mwanzo mpaka mwisho. Tunaomba hata wale ambao bado wanajiandaa na tumalize pamoja katika jina la Yesu tunaomba na kusema amen.
Amen.
Ya. Sherehe hii, nafikiri tuko kwenye sherehe, lakini tukiangalia nyuma kidogo, wengi wetu hapa tumetoka katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kila mtu anafahamu kinachoendelea Kongo kwa siku ya leo ama siku hizi, na sio tu Kongo, Ukraine, Palestina, Sudan na baadhi ya nchi machafuko yamezidi, na hatutabagua aseme tusimame tukae dakika moja ya ukimya ili ya kuombea Kongo. Tutachukua dakika moja ya kuombea nchi zote ambazo ziko kwenye machafuko. Simama mahali ulipo na tukae kimya kwa dakika moja. Sherehe oye! Tunaweza tukakae sasa.
Asante sana Papa President. Yeye ndio Papa President wa Emo ya Mbondo yote.
Donc inamaanisha Riksförbund Sweden yote mzima, na tunashukuru sana Papa President kwa presence yako hapa kwenye sikukuu ya kina mama, na hiyo inatupaishia pia nguvu na kutuhimiza kuona kwamba baba yetu yuko hapa pamoja na watoto wake. Sasa tumpigie Papa President mikono juu, kwa kuwa sio rahisi kutuongoza, tunajua tena si wa Mungu, lakini tunamshukuru kwa support. Sasa DJ, mbele ya kwenda utupaishe kwa kamwimbo kamoya kwa kututoa baridi. Juu tuliona kule nje kuko baridi sana. Sasa tuna tujivarme up, tujipe kivukuto kadogo. Karibu sana DJ. Wamama tusisikie aibu, yaani unasimama kwanza unatoa baridi. Unaenda sasa.
Video. Asante, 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 asante DJ. Wamama oye! Hebu oye! Haleluya! Tulemuni. Sasa bila kukawia, tuko naenda kumkaribisha mama watoto. Yaani inamaanisha mama presidente ya wakina mama wote wa Embu ya Mbondo. Cela veut dire ordforande wa wakina mama hapa Sweden. Anaitwa kwa jina ya Maua Bile Songa. Nipigie mkono wakati anasimama. Sasa karibu. Sogea. Sogea tukuone. Sogea tukuone. Ni hatari.
Wamama oye! Wamama mpo? Sherehe ipo? Yeah, nina furaha sana siku ya leo kuwaona nyinyi wote mmeacha shughuli zenu mmekuja kusanyika pamoja nasi. Mungu awabariki. Pia nachukua muda huu wa kuwakaribisha wageni wangu wote. Jamani, karibuni. Sherehe ipo. Asanteni sana. So, kwa majina naitwa Maua Bilesonga. Mimi ni niko mama watoto watano na nimeolewa. Mume wangu yuko hapa. Au sherehe ipo.
Ipo.
Hapana, humuoni?
Baba huyo.
Anaitwa Selemani Musa. Wamama oye!
Oye.
So, ningependa kuambia watu wote mjisikie huru kwa sababu leo ni sikukuu ya wanawake. Japo wanasema kwa nini inakuwa mwezi wa 4?
Hapana, ni kulingana na programu zetu, na sisi ndio tuliamua tukusanyike tarehe ya leo. Kwa hiyo siku kama hii tunawakilisha ni siku ya wanawake, kwa sababu tema yetu ni ya siku ya wanawake. Sherehe oye! Wamama mpo? Mbona mchangamuki? Ni nini? Kuna kitu kinakosea kwenye meza? Mmeridhika? Asante sana. So, tuko hapa ni kwa sababu ya kujua mwanamke ni nani, na leo ni siku yetu. Hatuko hapa juu ya mchezo, na tumekutanana hapa, kuna kitu tutajifunza, na ninaamini mtatoka na ujuzi kidogo na kuna uelewaji kidogo. Kwa hiyo kabla ya kuendelea, nitamkaribisha kwanza mkuu baba yetu. Karibu papa, kisha nitaendelea na mengine. Sherehe oye! Sherehe ipo!
Ubarikiwe sana mama mwenyekiti wa Mbondo Sweden, mwenyekiti wa wamama, ubarikiwe sana. Sherehe oye! Wamama oye! Wababa oye! Siwezi kuangusha wababa hata kama sherehe sio yenu. Nimesimama hapa kama mwenyekiti wa Mbondo Sweden. Kwa majina, kwa wale wasionijua, naitwa Joel Alamba Balokwa, baba wa familia. Nikisema familia, yaani nyuma yangu kuna mwanamke, nyuma yake kuna mtoto, watoto, watoto mpaka saba. Na mke wangu pia yupo hapa, na ni mojawapo tena ya kamati ya wakina mama. Wanakamati, ungesimama kidogo tu sekunde 5 wa kuone mama. Ndio huyo mama anaangalia kabisa, na watoto wako nyumbani na mwingine huyo anapita hapa ya. Jamani, leo tunakutanana hapa kwa kuunga wake zetu, mama zetu, mashangazi zetu mkono. Leo ni siku yao, lakini wanapofanya kila jambo, jua kwamba huku nyuma kuna baba, kuna. Ndio maana umeona hata mama mwenyekiti naye amesimamisha ubavu wa ubavu wake. Kwa hiyo hatuwezi kuachilia, ndio maana tumekuja hapa ili tuwe pamoja nao. Na mimi kama vile mwenyekiti napaswa tu niwe karibu na watoto wangu. Jamani, kwenye Mbondo Sweden tuna vitengo vitatu, na vile vitengo vitatu ni ile nani wanaita kwanza Mbondo ambacho mimi ndio naongoza. Baadaye kuna kuja kitengo cha akina mama. Najua bila akina mama hakuna kisichoendelea katika familia, kanisa, siasa, kwenye shirika, mpaka muwe na wakina mama, na wanapokuwa pale kila jambo linaendelea vizuri. Na ndio kile kitengo ambacho kinaongozwa na mama au dada yetu Maua Bile Songo. Kitengo cha pili au cha tatu ni kitengo cha vijana. Unajua katika kila nchi, kila kundi, hata kanisani anaanza sasa wanasema ya bila vijana hakuna nguvu. Ndio nguvu za kesho, ndio taifa la kesho. Hicho kitengo kinaongozwa na kijana wetu shupavu sana, mahiri sana, mtaalamu kabisa, kwa jina anaitwa Mfariji Lwanye. Ungekuja wakuone kijana huyu, ndio mwenyekiti. Kuna wale wamezuilika, na wengine bado wangali watakuja. Nimeshasema kuna mwenyekiti wa mama, kuna mwenyekiti wa vijana, kuna pia wasimamizi wa masilile, kuna sekretere, kuna mchunga hazina, washauri, msemaji, lakini wengi wamezuilika. Lakini tuko na mwenyekiti wa silile ya Stockholm, angesimama muone. Kwa hiyo yeyote ambaye utaona atakuja ataikala kuile meza pale tu, kuwa ni kiongozi wa timu Nyambo, ukikutanana naye salute. Jamani, bila kuwaponda muda nitaongea kuwili kutatu kuhusu akina mama wa Nyambondo ni mtu wa aina gani. Akina mama wa Nyambondo, tukirudi kule kwetu manyumbani, wana vitu vitatu ambavyo mwanaume wala akina baba hastahili kumkosesha mke wake au mama yake au shangazi yake wa Nyambondo. Kitu cha kwanza, ili umpe furaha wakati wa uzazi, ile ni shughuli ya kina mama ya Nyambondo. Wanakutanana, wanacheza, wanakula, wanakunywa na mambo mengi mengi. Hiyo ni furaha yao kabisa. Akina mama wa Nyambondo ama kina mama wa Mbondo ana ingine sherehe ambayo inampa furaha maishani mwake. Ule mtoto akishazaliwa, iwe imepita miaka 10, mwaka moja, miezi 6, ni kutokana na uwezo na programu. Kuna kitu wanaita iteecha. Kutekecha. Kiswahili hicho. Yaani ni kwenda, yaani ngambo ya mwanamke mwenye amezaa, wanapaswa kwenda kule kwenye ameolewa kwenda kupigisha chakula, na wanataarifu tutakuja tarehe fulani kupigia mtoto wetu chakula, kama vile ya kumpa hongera. Huko ngambo ya mwanaume nao wanajiandaa. Jamani, hiyo ni sherehe kubwa sana kwa kina mama wa Nyambondo wala kina mama wa Lubembe. Wanachinja mambuzi, makuku, mawali, mabugali, vinywaji, mena. Kuna watu wanajua mena inakuwa vingi sana. Hiyo kabisa ni sherehe yao, na mwanaume anastahili kumruhusu mke wake kufanya hivyo. Ya tatu, furaha ingine ambayo tunaruhusu wake zetu wa Kibembe wafanye, harusi, ndoa. Mtoto akishaolewa wala akiwa ataolewa, wanaandaa vitu vizuri vizuri, wako wanapanga tutakutanana siku fulani kwao na fulani sehemu fulani, kule wanakwenda kufurahi, kula, kucheza. Na kuna kule mwingine kuma sherehe kidogo kidogo ambao unapaswa kuruhusu akina mama afanye. Sasa hapa Sweden, hiyo yote vitatu nimesema ni kama vimekwenda kufungwa. Nimesema uzazi, watu wengi wamekataa kuzaa. Nimesema iteecha, ile iteecha wala kwenda kupilisha inakuja baada ya kuzaa. Sasa mshakataa kuzaa, hiyo nayo ikafungwa. Nikasema ya tatu ni harusi. Hiyo harusi ni mpaka kwanza watu wakubaliane kuoana. Sasa hapo tena vijana hawaoe, labda utakuta sasa sio wazee ndio watu wanaoa. Sasa mzee naye kuoa kuna mikakati pale, sheria za nchi zinafunga. Kwa sababu nirudie nyuma kidogo, mtu mrefu mtu anapenda kuoa wake wengi sana, hii ndio wazi, lakini hapa sheria inapiga rushi. Kwa hiyo hiyo sherehe nayo ya kuoa wala ya harusi nayo inakwenda kufungwa. Ndio maana sasa tukaona kuna hii sherehe inaitwa Le 8 Mars, yaani tarehe 8 mwezi wa 3, sherehe wala sikukuu wala siku ya kina mama duniani. Ndio tukaona tuwaunge wake zetu wa mama zetu mkono ili wao wanafurahia hata hii. Nimesema hivi kwa nini? Ni wengi hawakupenda tufanye hii sherehe. Kutokana na nini?
Na hali ya nchi yetu kuna machafuko, mtafanya sherehe kivipi na watu wanakufa kule? Tukasema hapana, ni kweli, lakini maombi yetu na furaha yetu inaweza ikatume na sisi tukawa vizuri sana, kwa sababu Ulaya watu wana stress nyingi sana, na wakina mama tukiwaima hii sherehe, kile tutapenda tufanye nao watatupatia mgongo, na unajua wakina mama ndio nguvu zetu, ndio maana tumefanya hivyo kufurahisha wakina mama. Ngoja nimalizie kidogo na kusema baadhi ya shughuli ambazo Emu Yambondo wanafanya hapa Sweden. Emu Yambondo hapa Sweden ni shirika kubwa sana ambao kwa sasa tukiangalia statistiki ya haraka haraka hatuko chini ya watu 2000 na kidogo. Shughuli zetu ni nyingi, tumekuwa na matawi mbalimbali hapa Sweden, zile tunaita maselini, kwa sasa zipo 7, kila selini na activities zake kule. Kama hizi nimesema uzazi, pesa, ikiwa sasa ni kuowesha, hapa iangalie tena selini, tunaenda sisi wote kule kwa sababu ni kitu kinatupa furaha. Kuna mambo tunafanya integration, kuna wageni wanakuja wanahitaji kujua mengi kuhusu Sweden. Hiyo ni shughuli sisi tunafanya kwa ndugu zetu, na sio tu ndugu yeyote anayehitaji. Kuna mafundisho, tunafundisha mabinti na vijana wetu kuhusu maisha halisi, sheria za nchi, kujiepusha na mambo mbalimbali ambayo anaweza fanya kesho anajikuta yuko korokoroni, mambo ya unyanyasaji, ubakaji, mambo mbalimbali tu mabaya ambayo hapaswi kufanya. Tunawaonyesha njia kwa kuwashauri wafuate njia ya elimu, ndio msingi wa maisha ya kesho. Pia tunasaidiana, mmoja wetu akiwa na shida yoyote ile ambayo unajua ni shida na raha, akihitaji msaada, kuna kasheria tumeweka pale, tunaangalia huyu kweli ndiyo anastahili, tunapeleka sauti, tunakwenda tunafanya kila ambacho kiko kadiri ya uwezo wetu. Ingine tunachofanya, kuna maaktiviteti mbalimbali kama vile michezo ya mpira, kufundisha mabinti zetu mambo ya mila za desturi, kupika chakula na vitu mbalimbali, na bila kusahau ushauri na saa kama jinsi nimesema, na ni vingi tu kutokana na muda. Ngoja nimalizie hapo na kusema kwamba wakina mama tunashukuru sana kwa maandalizi haya na tunatumai mambo yote yatakwenda sawa. Sherehe we!
Oi.